Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. We, Paula vipi tena?
Paula Kajala.
Mbona hili ni fumbo?
Paula huenda ndo zile za Baba Levo kusema kwamba na tukio lenyewe itafanyika itakuwa ni Aprili, sasa Aprili mwezi wa 4 tukasema itakuwa April, kutakuwa na kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna Rayvanny labda anafunga ndoa na Fahyma na Paula, au Rayvanny anafunga ndo anapata mtoto mwingine kutoka kwa Paula, hatujui. Lakini sasa huyu mdada watu wanakuwa wanashtukia, wanahisi labda kweli atakuwa ni mjamzito, lakini japokuwa Rayvanny mwenyewe alikanusha kusema kwamba hana mimba na anatarajia kwenda kusoma.
Na tutambue kwamba siku hizi mastaa wanaficha mimba kweli.
Yeah. Wanahofia kwamba nikimtangaza inaweza ikawa yakatokea kutokea. Kuna tukio mara msikia asubuhi kuna mama kajifungua mtoto nungu nungu nini kalungu yeye.
Si vipi huyo ndugu yangu?
Si ndo hapo yani, si ndo zile
Tukio maana ndo nani uchawi wote.
huo ndo uchawi wenyewe sasa yani. Alikuwa miezi mimba na miezi 4. Amekuja kama tunaweza kusema kwamba imeharibika sijui. Amehisi kama uchungu, ikawa imetoka akajifungua kujifungua, ajifungua kalungu yeye. Sasa hapo ndo zile uchawi ule, jifungua mnyama mdudu alafu tena ule kalungu yeye waga na mamiba mimba hivi. Sasa namna gani
Sasa mtu unaweza ukajiuliza ndugu yangu kwamba aliwekwaje tumboni?
Uchawi wa hatari. Kwa hapo ndo maana kina Paula huwa wanabaki tu wanatamani, wanakuwa na shauku ya kupost kama mimi ni mjamzito, lakini wanaishia kwenda wanakuwa wanazunguka, hawaji direct moja kwa moja kwamba mimi ni mjamzito, kwa sababu wanaamini uchawi upo. Watu wana roho mbaya sana, yani watu wana roho mbaya duniani. Mtu anaweza kujitangaza.
Msemo wa mtu inawezekana Vanessa kashajifungua.
Yeah. Sema zilikuwepo toka siku nyingi.
Yaani hizo video zilizokuwepo
Useme siku ile aliingia live watu akaonyesha tumbo lake labda.
watu wanasema aliweka nani? Watu wanasema simama tuone.
Huenda lakini. Huenda lakini hatujui. Lakini katoto wake kanakuwa kanaposti vitu ambavyo watu wanakuwa wanavifikiria kwa upande wa pili.
Bwana Paula akaweza kuposti kupitia akaunti yake Instagram picha ya mtoto mchanga.
Sawa sawa.
Alafu huyo ni wa kizungu yote.
Yeah.
Mbona posti mzungu?
Hata keusi ya posti si.
Wakati Rayvanny ni black nigga.
Mtu wa Mbeya huyu Mwakyusa huyu.
Mtu wa Mbeya huyu naye ni mweusi pia.
Mweusi pia.
Alafu mnaposti mzungu.
Kwa lakini nitakuwa vile Harmonize tufanyiaga kipindi kile. Na post mapacha tu zungu, sasa namna gani?
Hapa anasema thank you God.
Thank you God. Anasema Harmonize waga ni mwongo jamaa huyu. Hapana. Kumbuka mbali sana. Harmonize aliposti wazungu. Sasa Harmonize kajifungua watu wao, Harmonize mkiwa Harmonize kajifungua sala kapata kwa sababu aliko post kizungu.
Harmonize kajifungua. Yeah. Hapa Harmonize, ila Harmonize bana, Harmonize akatafuta sana ku trend. Akapost anapika.
Afu maana watu anasema kwamba Harmonize ameamua kuwapikia.
Anampikia Sara.
Sasa jamani Harmonize huyu mtu huyu hapana. Huyo ndo jeshi. Sasa ndio anaanza kuposti uzungu. Huenda inawezekana ni dalili ya kwamba ni mjamzito. Anaendelea kutuonyesha kwamba yeye anatamani kuwa na katoto na yeye kwa sasa hivi. Lakini kutamani katoto mapema hivi ni moto.
Paula miaka 19.
Kutamani mtoto bado mapema sana ise. Japo ni kawaida lakini kwa dunia sasa hivi sio kawaida.
Juma kule bwana akaja akaposti na kusema kwamba Paula anatamani ka baby na yeye. Akaja akamtagi pale mtu alafu akasema andaa beseni.
Anataka mtoto huyu mjukuu, binti yenu. Andeni mabeseni.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anatamani katoto ka kizungu wakati bwanake ni Mnyakyusa. Si hata sisi tumesema.
Ulivyoongea ni kama yule mshikaji yule, unatamani kwenda Ulaya wakati kwenu mnalalia nini? Namna gani hapo? Yule mshikaji wa mambo na vijambo.
Sasa huyu anatamani katoto ka kizungu wakati bwanake ni Mnyakyusa.
Itakuwa ni Paula tamani mwanafunzi anatamani kazungu wakati mume wake anasema kama ni Mwafrika.
Omegasa kwamba sijiroge, atajua hajui.
Okay, asijichanganye kuzaa. Kwa waga wanatishaga hivyo watu ili mseme sasa ila kwenye kizaa hapa kuna hatari ya kuachwa, kuna hatari ya mimi kuja kudhalilika vitu. Wewe kama muda umefika na unataka kupata mtoto, wala usihofie chochote. Mimi nakushauri kwa sababu mwanaume yupo na ana pesa. Yani unajua Paula hata kama akisema jifungue, akijifungua hawezi hata Rayvanny akizingua hawezi akashindwa kumlea mtoto wake. Mama yupo, mzee pia yupo.
Na wanaume wengine watakuja na wenye pesa zaidi.
Watakuja wengine pia, mimi nakupenda pia, mimi naomba tu tuyajenge maisha fresh. Kwa hiyo mimi naamini hata asijisikie, asiwe na hofu wala wasiwasi ya kwamba mimi nikiwa na Nikisema nizae tajuta baadaye. Wewe zaa wala usiogope.
Huyu hapa anasema kwamba na ako na mimba tayari.
Ndio maana anaposti hizo video, hizo picha.
Kwa sababu kwamba acha tushuhudia akizaa ndo penzi kwisha, anakuwa single mama.
Muda sio mrefu.
Mwingine sasa kwamba anataka kuwahi kuzaa kabla Rayvanny hajamtema ili aendelee kumchuna du. Kwa sababu kwamba kakwambia anatamani au wewe ndo unamsemea Juma Lokole. Mwingine sasa kwamba pale unapo date na mbongo alafu natamani kupata mtoto wa kizungu, roho yake inakuuma sana.
Kwa hiyo unakuta akili yako unakona katoto kako kwamba katakavyokuwa, unakuwa unafikiria kakitokea ka kiume kaka ka hivi, kakitokea kaka hivi, yani unakuwa unafikiria tu zuri, unafikiria wewe, fikiria tu, unaanza kufikiria wale ndugu zako wale wa zamani, wale wazee mababu, kama akitokea kama babu yake fresh, ili kuweza kutoka hata kazuri. Sasa kaanza kufikiria wazungu katatoka kama katakukatisha tamaa, katakukatisha tamaa kabisa. Usifikirie wazungu bana.
Tuzungu tutoto wake tuzuri. Maana unaona watu wengi wanatutumia sana.
Wazungu sasa kuna Kuna mzungu fara.
hata kwenye matangazo unaona.
Wazungu wote ni moto. Katoto kakali ukuta kabatisha kazuri afu sio wazungu, lakini kuna sasa kama sasa Waarabu hivi ndio kaka katoto hivi kachanga. Utapenda show au kahindi hivi. Watu wa bara Asia kuna moto zaidi.
Kwa sababu kwamba mtafute Rotimi maana yeye ni shopa, kwamba ni sharp shota. Chap chap. Huyu mwingine anasema kwamba azai tu maisha haya, kwamba maisha haya hayatabiriki. Anasema jamani, kusoma sawa na sio kufanikiwa. Zaa, tafuta biashara ufanye. Wasomi wengi ndo wanamiliki peji za umbea na memes. Elimu yetu haina thamani se. Anasema maisha kombolela butua hapo hapo na simama na Kajala. Mimi nasimama
na Kajala. Kwa maana yake azae tu afu atafute mtaji afanye biashara. Maisha yenyewe ni haya haya.
Wasomi wengi ndio wamiliki wa peji za umbea
na memes nyingi Instagram wapi, wanakuwa na posti. Kwa mambo yameshabadilika. Wewe zaa, jizalie, kama mwanaume atakupa matunzo, enjoy maisha, usiwe na stress.
Kwa sababu kwamba yeye ako tofauti na mwanamke mwingine, kwamba yeye kwani ako tofauti na wanawake wengine, haya azae.
Tuete tukaanko sisi hapo tu enjoy maisha. Leta mtoto, usiwe na hofu.
Sasa kwamba sio mbaya, itakuwa ni vizuri tu ajue uchungu wa kuzaa, aache kuposti watoto wa wenyewe.
Okay. Aache kuposti watoto wa watu, wazee wa kwake.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.